Karibu sana mgeni, jisikie kama uko nyumbani kwako. Lete mizigo tukupokee, na vijizawadi tukupokee.
Sisi tukaja kulaumiana baadaye.
Lawama tena? Mbona anatutisha hivi?
Basi sawa, mimi naongea. Marafiki wawili mnapendana wenyewe, mkaamua kutembea na mwanamke mmoja.
Mgeni. Yeah. Oh.
Yes, umetembea na Niho rafiki yangu. Nimeona mwenyewe kwa macho yangu mnatoka guest.
Mgeni.
Umbo na wewe. Nimekuona umembananisha Niho siku ile kwenye kichochoro. Nimewaona kwa macho yangu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wewe na wewe mmeshare demu mmoja.
Yeah. Oh, oh, oh. Nimekumbatia bomu la nyukilia, ona maisha yangu
Mimi mwanangu mnafiki asicho mshikaji wangu yani. Aye Mungu ni mwangu afu anatembea naye yani mwanangu. Tutakapo aning'onga kisogo tu ile pale ile. Eh? Mungu mbona wewe jau sana mshikaji wangu wewe? Eh? Nakaa msifia hapa mimi najitamba kumbe mwanangu anizumu tu ile. Mwana boya ndo huyo hapa hata mwanangu yeye meusho mwanangu. Afu mbona hapa ambayo sio. Umeshaambia mimi sikusema mimi hapa. Sikusema mwanangu.
Ulisema, ulisema.
Sikwambia mimi demu hapa nataka kujiweka maone kagundi pale. Sasa inakuwaje mwanao? Mbona mwanao elimiki huyo?
Sikiliza. Demu mwenyewe yule yupo rahisi rahisi sana. Wewe si umemuona mwenyewe?
Lakini mimi si nikwambia huyu ni shemeji yako anataka kujiweka babu. Si nilikwambia? Kwa hiyo mtongoze. Yule si mtu wa kike ungemwacha tu mwanangu. Sio tamaa.
Hivi nyinyi mnamjua yule mwanamke? Mnamjua yule dada alikotoka?
Sikia Sabi. Wewe si mtembea hivyo. Ah, kiume aache mwanangu. Wewe sisi tuachene kiume. Mimi na Yesu tutembea wenyewe kiume. Wewe tembea tu.
Hiki ninachokiongea sasa ndio cha muhimu.
Utatambia nini Sabi, tembea. Afu sikia mwanangu, mimi jua mwanangu ndio akamwambia toka mwanzo. Huyu mimi sasa kumsikia chochote kile pale. Afu mimi hapa nishavuruga nimepaniki unajua mwanangu. Afu si mwanangu wewe mwanangu wewe yese mwanangu meusho sana. Ana mwanangu yese mwanangu tunakaa pana kwa kutambia kwa video mwanangu nakwambia mwanangu video nimekamata huyu hapa anapigilia. Namwambia sasa mwanangu utulie shemeji yako. Leo hii mwanangu kwa mambo kama haya kweli. Huku sio mwana, wewe snitch mwanangu. Ah, poa basi. Umefaidika nini sasa? Eh? Umefaidika nini? Au mwanangu anakaa mimi nilikuwa na faidi sana eh. Hata hizo mambo bwana. Ah.
Mwanangu kausha mwanangu.
Sheongea naye mimi hapo mwanangu.
Sasa sikilizeni. Yule demu nyinyi hamjui alikotoka. Yaani nyinyi mmemuona tu demu kama mnaposhia mkampapalikia, wote mkatembea naye. Na Damosha alishawaambia kabisa. Mkajifanya nyie wajanja. Eh? Niho mimi ni rafiki yangu. Nimetoka naye mbali sana. Tulikuwa tunafanya kazi sehemu hii moja na kijua kila kitu chake. Sasa sikia niwaambie. Iko hivi.
Sijui nianzie wapi.
Wewe niambie tu.
Hivi unajua bosi amekuwa akiniingilia sana usiku chumbani kwangu. Huwa ananiingilia na mimi pia. Yaani ananibaka.
Familia yote naniangalia, baba na mama nanitegemea.
Wewe ni wewe unaokaa tukiongea.
Unakwambia ni ukweli rafiki yangu. Na sio mara moja wala mara mbili. Ni mazoea yake hadi nimechoka.
Kwa hiyo muda wote yani umenyamaza kimya, umetulia na kufanya vitu vya ajabu na umenyamaza kimya, yani umenyamaza kabisa. Kwa nini hujaniambia sasa siku zote?
Nimekuita hapa ili nikueleze. Kwani na wewe huwa anakufanyaga hivyo? Maana mimi nimekukuta hapa.
Mimi hajawahi kunifanyia vitu kama hivyo hata siku moja. Tena sio kunifanyia hivyo vitu, hata kunitania tu. Hajawahi kunifanyia mimi hapa niko muda mrefu tunafanya kazi. Ila hajawahi kunifanyia hivyo vitu. Ndio unavyoniambia hivyo umenishangaza unajua.
Sijui hata imekuwaje lakini ni hivyo, yani ni ndo tabia yake yani.
Hivi ni Hivi unajua mke wake bosi alikufa?
Mke wake alikufa?
Alifariki kwa ugonjwa wa ukimwi. Aliathirika.
Oh, hey, hey. Mbona leo unaniua? Mgeni.
We Sabi. Kwa hiyo ina maana bosi ameathirika?
Mke wake bosi alikuwa ameathirika.
Unajua bosi alikuwa ananiingilia sio zaidi ya mara moja ama mara mbili. Na bosi ndio mwanaume wangu wa kwanza. Sabi, huwezi amini. Alafu unavyoniambia ameathirika, ina maana mimi nitakuwa nimeathirika. Kwa hiyo maisha yangu yameharibika.
Nisikize nikwambie. Cha kukushauri hapo, hujachelewa. Sawa. Wewe nenda hospitali, nenda kapime ujue afya yako. Usikute kwa bahati yako.
Familia yote naniangalia, baba na mama nanitegemea.
Bado mdogo sana. Bado mdogo sana. Familia yangu inanitegemea.
Umeleta gonjwa lisilo na tiba, mbona leo unaniua?
Kweli mimi naisha hivi. Naogopa sana. Naogopa sana Sabi, naogopa.
Sauti.
Naogopa. Maisha yangu yameharibika hivi.
Nimekwambia hujaathirika, nimekwambia tunaenda kupima kwanza. Yaani nenda kwanza kapime uangalie afya yako. Usikute hata hujaupata.
Lakini haikuwa mara moja. Kwa mara moja. Kama kazoea. Kweli nitakuwa nimeathirika.
Nisikilize. Yaani sio kwamba umeathirika. Sawa, mimi nimekwambia nenda kapime. Sijui unanielewa. Inaweza ikawa bahati yako.
Sabi, mwenzako nimeathirika.
Baba na mama nanitegemea, umeleta gonjwa lisilo na tiba, mbona leo unaniua?
Ee Mungu wangu. Hey, nina pole.
Nimetoka kupima. Nimeathirika sana. Rafiki yangu Sabi, nakwambia. Nakuapia kwa Mungu, hakuna mwanaume atakayepita mbele yangu nitakayemwacha salama.
Familia yote naniangalia, baba na mama nanitegemea. Umeleta gonjwa lisilo na tiba, mbona leo
Nino, useme hivyo. Wala kukosea ni bosi, sio wanaume wote.
Hapana, bosi ni mwanaume. Kila mwanaume atakayenisogelea nitamuumiza kama mimi nilivyoumizwa na bosi. Na kuhusu kazi, sitafanya tena kazi. Sitafanya tena kazi. Na hii nyumba sitakanyaga tena, tena, tena. Sitaki chochote, sitaki mshahara, sitaki nguo, sitaki chochote. Naenda kuanza maisha yangu kwa kisasi. Na kwa pia Sabi, naenda kuanza maisha yangu kwa kisasi. Kwa sababu binadamu ndio huwa anakubadilisha, na mimi bosi amenibadilisha. Lazima nilipe kisasi. Hivyo basi mimi naondoka.
Hapana, mimi siwezi kubaki hapa. Yaani uniache mimi peke yangu? Sio kweli. Tunaondoka wote. Yaani kama unaondoka na mimi naondoka. Siwezi kubaki hapa. Basi nisikilize. Twende tukamwage Damoshi. Alafu tuondoke, hatuwezi kuondoka hivi hivi bila kumwaga. Anaweza katutafuta.
Basi twende, ila kama unaendelea mimi hapa siwezi kuendelea.
Hapana, tuondoke.
Familia yote naniangalia, baba na mama nanitegemea. Umeleta gonjwa lisilo na tiba, mbona leo unaniua?
Ndio hivyo sasa.
Huzuni umetanda, moyo umeshakufa, hata vijana vijiweni wanalia, wengi wao washapoteza dira. Mgeni umepoteza familia ya watu kibao, ndugu wanalia, imebaki mshangao. Oh, mshangao umebaki.
Mgeni, oh,
Ah, oya, nani?
Ami, vipi mwanangu? Umeona maisha yako hiyo hapo wewe? Wewe mwanangu Ami. Wewe muue mwanangu Ami, muue mwanangu. Sikia mwanangu. Wewe mwanangu wewe tulia mwanangu. Sisi mwanangu sisi ndo wanao. Sisi tuko fresh mwanangu, msikize wewe hapa. Huyu mguu anameusha tu mwanangu. Sisi tuko poa, wote sijali mwanangu Ami.
Subiri kwanza. Hata mimi pia amenikuta.
Mwanangu mpaka wewe maisha hiyo mwanangu.
Hata wewe.
Familia yote naniangalia, baba na mama nanitegemea. Umeleta gonjwa lisilo na tiba, mbona leo naniua? Oh,
Mimi nilikuwa najua wewe ndio mstaarabu. Kumbe wewe ndio yani wale wale wote. Yaani wote nyinyi mmepiga demu mmoja. Yaani nyinyi ni wachafuzi. Sasa sikiza niwaambie. Mimi umba kweli nimetembea naye. Lakini siku zote zilizokuwa natembea naye tulikuwa tunatumia kinga. Kwa mimi nimeenda zangu hospitali, nimeenda kupima. Nimeonekana sina ukimwi. Na maana niko mzima, namshukuru Mungu. Nyinyi sasa marafiki watatu, kwa ushauri, mtoke hapa mwende hospitali mkapime. Mkigundulika mna ukimwi, mfuate ushauri wa madokta. Mkigundulika mjapata maambukizi, basi muendelee kujilinda na muache huo uchafu wenu mnaofanya. Kwanza hata hivyo nashukuru. Hata hivyo kwanza nilikuwa nakosea sana. Nilikuwa natembea na mwanaume wa mtu. Na nilikuwa najua kabisa ni mume wa mtu, nilikuwa natembea na wewe kabisa kimakusudi. Lakini naomba, yani nashukuru Mungu. Sawa. Kwa hiyo naomba kuanzia leo babangu, sitakufuata, hutonisikia. Yaani ukiniona napita hivi, yaani nione kama hujawahi kuishi na mimi. Sawa babangu. Wewe endelea tu na mwanamke wako. Mimi na wewe tumemalizana hapa. Kwa elimu.
Nimekuja kukumbuka shuka kumesha kucha, huzuni umetanda, moyo umeshakufa. Hata vijana vijiweni wanalia, wengi wao washapoteza dira. Mgeni umepoteza familia ya watu kibao, ndugu wanalia, imebaki mshangao. Oh, mshangao umebaki.
Mgeni, oh, mgeni, mgeni, oh, mgeni, oh, mgeni, oh, mgeni, mgeni, oh, mgeni, oh, mgeni. Familia yote naniangalia, baba na mama nanitegemea. Umeleta gonjwa lisilo na tiba, mbona leo naniua? Oh, mbona leo naniua? Mgeni, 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 mgeni.
Yeah.
Nimekumbatia bomu la nyukilia, ona maisha yangu yanaangamia. Ukiona mtu mzima analia, ujue kuna sababu. Familia Yote naniangalia, baba na mama nanitegemea. Umeleta gonjwa lisilo na tiba, mbona leo naniua? Oh, hey, hey, hey. Mbona leo naniua? Mgeni, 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 mgeni,
Yeah. Oh. Naomba nisamehe mke wangu.
Hivi mume wangu, kipi ulichokosa kwangu? Yaani nimejitahidi kila uwezo wangu kukuridhisha. Kila ulichokuwa unataka niko nakupa. Haya ndo malipo. Mume wangu naenda kuletea magonjwa. Yaani ndo kwanza familia changa. Umefurahi sasa? Yaani nimejitahidi kuwa mwema kwako.
Naomba nisamehe mke wangu, haikuwa kusudio langu baby.
Mume wangu, sijakusaliti hata kwa mtu mmoja. Hiyo yote ni upendo wangu kwako. Umbo wa kunifanyia hivi kweli?
Ona najutia makosa niloyafanya, kuchiti chiti leo nayaona, kilichovuruga pendo na vimini kimwi kwa macho hauwezi pimia.
Yaani inauma.
Leo naona umuhimu wako, nayakumbuka ta maneno yako.
Ah, umepata nini?
Ulikuwa ukinisihi niachane na uhuni, mimi sijali na kuona hayawani.
Ulichoambulia ni nini? Mume wangu, unaenda kuleta maradhi ndani.
Nimekuja kukumbuka shuka kumesha kucha, huzuni umetanda, moyo umeshakufa.
Unataka nikupe nini baba?
Vijana vijiweni wanalia, wengi wao washapoteza dira.
Mume wangu, nilikupenda. Nilikuthamini.
Mgeni umepoteza familia ya watu kibao, ndugu wanalia, imebaki mshangao.
Haya ndo malipo yangu. Hela zangu umechukua.
Oh, mshangao imebaki.
Timbwili humu ndani kila siku aishi.
mgeni, oh, mgeni,
Wewe ni mtu gani?
mgeni, oh, mgeni,
Wewe ni mnyama.
mgeni,
Yaani wewe sio binadamu kabisa.
mgeni, mgeni, oh, mgeni,
Naumia sana.
mgeni,
Mke wangu.
mgeni, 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 mgeni,
Najua nimekosea mke wangu.
mgeni.
Najutia pia niliyofanya.
Yeah. Oh. Naomba nisamehe mke wangu, haikuwa kusudio langu baby.
Sikufikiria ingefika huko ilikofika saa hizi. Tamaa za kiume zilinikuta mke wangu.
Ona najutia makosa niloyafanya, kuchiti chiti nayaona, kilichomvuruga pendo na vimini kimwi kwa macho hauwezi pimia.
Dunia imeniadaa. Familia yangu yateketeza mwenyewe. Kumbe
Leo naona umuhimu wako, nayakumbuka tu maneno yako.
nisamehe sana mke wangu.
Ulikuwa ukinisihi niachane na uhuni, mimi sijali na kuona hayawani.
Najuta. Najutia nilofanya. Nimepita njia mbaya ambayo imewasili mpaka familia yangu.
Nimekuja kukumbuka shuka kumesha kucha, huzuni umetanda, moyo umeshakufa.
Naomba nisamehe mke wangu.
Vijana vijiweni wanalia, Wengi wao washapoteza dira. Mgeni umepoteza familia ya watu kibao, ndugu wanalia, imebaki mshangao.
Ah.
Oh, mshangao mebaki.
Mgeni, oh, mgeni, mgeni, oh, mgeni, oh, mgeni, oh, mgeni, mgeni. Alikuja kama mgeni wa kawaida, akapokelewa kwa bashasha, lakini nyuma ya tabasamu lake kulikuwa na siri nzito. Tamaa za vijana zikaleta majuto yasiyofutika. Somo limefika mtaani, sio kila mgeni ni zawadi. Karibu sana mgeni, jisikie kama uko nyumbani kwako. Lete mizigo tukupokee, na vijizawadi tukupokee. Ila mjini mambo mengi mwenyewe unajua, gopa sana majirani wana maneno kuzua, wasije kukulaghai mimi nawajua, tena ukiwafuata watakuzuzua.